Anza mwanzo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla hajaanza mwanzo huyu jamaa anaambua anza mwanzo. Sasa kabla hajaanza mwanzo, hebu tuongee. Wazee, kama kawaida Ibrahim Siafu hapa anaongea, mtambo wa kurekebisha tabia. Mtambo wa kurekebisha tabia. Ukifanya upumbavu, ukifanya ujinga, haijalishi umeufanya wapi. Almuhimu tu ukiruka mtandaoni, mimi nikiletewa ama nikiuona nitadili nao, kwa sababu sitotaka watu waharibike kichwa, waharibike akili kwa ajili ya upumbavu wako. Sitakubali. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hebu twendeni tukamsikilizeni kidume shababi huyo, kavaa kanzu vizuri, mtoto mzuri kabisa na mandevu, mashallah, ustadhi huyo. Pengine kama kuna mzee wa mtu huko ana mpango wa kumpa mtoto wake, hebu tumsikilizeni anasema nini, alafu baadaye turudi tuliongelee. Sawa, kama ni kujizalilisha ndo anaenda kujizalilisha mwenyewe. Sijajua atasema kitu gani. Kwa hiyo msikilizeni vizuri, msiscroll hii video. Okay, tumsikilizeni vizuri jamaa.
Anza mwanzo.
Chelsea kishinda, kila kijana mtaa huu anayejijua kijana shababi finga hizo mbili mbili vya mpundu.
Naam. Kidole na kipaka mkongo. Vya wapi? Vya mkundu.
Na nikibisha polisi na rekodi yangu.
Yako sawa. Na polisi wasiingilie.
Ushahidi si upo? Ushahidi si upo?
Polisi wasiingilie.
Ushahidi si upo?
Sote vidole. Vidole, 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 vidole na kipaka mkongo. Kidole na kipaka mkongo.
Mshenzi mmoja huyu kama kawaida. Huu ni ushenzi wa hali ya juu. Okay, huenda video usisikie vizuri pengine. Pengine na wewe una stress zako unanisikiliza. Jamaa anasema vipi? Jamaa anasema hivi, kama Chelsea itashinda, sijajua Chelsea ni vipi, Chelsea vipi? Ni mechi bila shaka. Mimi si mtu wa mpira, sifuatiliagi mpira, sijui. Lakini jamaa anasema kwamba kama Chelsea itashinda, kaonesha ishara kabisa vidole, atiwe finga mbili. Sehemu aliyoitaja mimi sihitaji kwa jina la alotaja, mimi nitataja kwa lugha nyepesi. Yaani sijui hata nisemeje, baki mimi si mtu wa matusi, siwezi kutukana na tusi hilo alilotaja. Kama Chelsea itashinda, akaonesha ishara ya finga mbili, atiwe nazo matakoni. Nitatumia lugha hiyo wazee. Siwezi kutaja hicho hilo jina halisi alolitaja. Atiwe nazo matakoni. Sikiliza video vizuri, utaifahamu video wao wenyewe. Mimi siwezi kuongea walivyoongea wao. Atiwe finga mbili. Tena akasisitiza jamaa, wapatikane vidume mashababi, waje vidume mashababi. Yaani kijana wetu huyu anatafuta vidume mashababi, ikiwa Chelsea itashinda atiwe navyo vidole vya nyuma. Huyu hapo stazi kavaa kanzu vizuri, madevu kayachana, kayapaka mafuta yamekolea, mafuta ya nazi. Anasema Chelsea kama itashindwa basi atiwe vidole finga. Na akasisitiza kwa kusema kwamba na video yake ichukuliwe ipelekwe polisi. Hapa ndo alipokuja kunchefua. Ina maana kijana, upumbavu wako na ujinga wako unaushirikisha jeshi la polisi. Polisi wafanye nini? Waache kazi ya kuwashughulikia watu, wananchi wanadaiwa, wana kesi zao huko, kuna makesi huko watu wanakosa haki. Jeshi la polisi eti ichukuliwe video yako ipelekwe polisi ikakae ushahidi juu ya kutiwa wewe vidole. Hivi mbona vijana mbona mnafanya vitu vya ajabu wazee? Halafu eti katika video hii kuna watu watatoka watasema we share, acha ujinga, wafate private. Sasa umenifate private huyu? Kwani aliposema atiwe vidole kaongea chumbani, kaongea mtandaoni huyu? Hivi wazee mnatumia akili gani? Vijana mnatumia akili gani? Haya, imehusu nini mambo ya mpira kuchanganya na mambo ya kutiwa vidole sasa? Imehusu nini sasa? Au kuna mchezaji gani wewe unamjua timu ya Chelsea anakujua ambaye una uhakika naye atatia goli kule? Au atazuia goli lisiingie kwenye goli lao? Huyu ni mwanamme na ni guarantee Muislamu. Kama hajaoa pengine ana ndugu wa kike au ana ndugu wa kiume huyu. Tumfanye ndo hajaoa bado balehe, au tuseme ndo kishaoa. Haya, mkewe akimuona anajisa mkewe, yani mkewe huyu jamaa kama ndo ataona mume wake anasema atiwe vidole, huyu mkewe atamweka katika hali gani? Familia ya huyu jamaa anosema mtoto wao kidume ajitie atiwe vidole viwili, atapelekwa wapi? Mbona tunatafutana lawama wazee? Mbona mnaharibu nyinyi? Sasa video hii ikienea watu wajifunze nini? Maswala ya mpira kuna husu nini mpaka kusema utoe vidole? Sasa vidole vitakutosha wapi wewe? Vidole viwili vitakutosha wapi? Wewe ulikuwa utaje uingiziwe kabisa mtambo kabisa. Sio vidole, vidole havikutoshi wewe. Unawaibisha wanaovaa kanzu, unawaibisha, unawadhalilisha watu wenye ndevu, na wakati watu wenye ndevu wanaheshimiwa, marijal. Hivi kweli hivi kitokea vita huyu atapelekwa vitani huyu? Au jeshi la polisi litake usaidizi ndio litamchagua huyu kweli? Hivi Rais Mwinyi leo hii atake vijana wa kazi ndio atamchagua huyu?
Kisha sema tuwe vidole. Sasa wewe jamaa, vidole vitakupa ladha gani vidole? Ah, Siafu umemzalilisha. Mmemzalilisha mie? Huyu video kaituma TikTok. Ikiwa ujinga alifanya TikTok, lazima tuusafishe TikTok. Haiwezekani mie Siafu nisafishe ujinga nimfuate chumbani kwake huyu. Mie sio boya, nimfuate chumbani kwake. Ikiwa sasa hivi anatamani atue vidole mbele za watu hapa, nikaenda mie ataniambia nini huyu? Acheni ujinga. Mtandao utumieni kwa maslahi mazuri ya taifa na jamii. Wahuni nyie. Lakini pia mkumbuke ya kwamba uchafu mnaofanya nyie, mna ndugu, mna mama, mna baba, mna kila watu ambao mnawaheshimu. Ikiwa uchafu mtaufanya hapa, lazima wataupitia tena. Tuwache watu wazima wenye akili zao. Vipi watoto waliozaliwa 2005, watoto waliozaliwa 2002, watoto waliozaliwa 2010, wakiangalia wanajifundisha kitu gani kama si uchafu? Tokea na hapo TikTok imechafuka, na nyie tena mnaendelea kufanya uchafu. Wazee tutawanyosha na mtanyoka kama rula. Mie ndo Mzanzibari mwenyewe, baba mama hapa, boni hia hia. Wahuni wakubwa nyie. Yaani nyie mfanye uchafu huko mjirushe, alafu mie nikitaka kufunza watu nikufuateni nyie majumbani kwenu. Nyie wahuni ni nyie. Ikiwa uchafu mliufanya hapa, tutafuta hapa hapa, kwa sababu kuna watu washaona ujinga wenu, washauchukua. Kwa hiyo ili waondokane nao lazima hapa hapa nije niusafishe. Washenzi weusi nyie.
Tiba kamili ya nguvu za kiume na kujichua. Je, una uume ambao umelegea wakati wa tendo? Je, unawahi kumaliza mapema kabla ya mwenza wako kuridhika? Ama je, umejichua kiasi ya kwamba imekuathiri na kukufanya kuwa dhaifu?
Cuba.
Ni dawa ya kupaka yenye nguvu ya kipekee, inatibu kabisa, sio booster ya muda. Baada ya kupaka inakaa mwilini kwa siku 3 mfululizo bila ya kuipaka tena. Matokeo yake ni ya kudumu zaidi. Itaimarisha misuli yako ya ume, itachelewesha kumaliza mapema, lakini pia itasaidia kuacha kujichua kabisa. Kizuri zaidi, itarudisha heshima ya mwanaume ndani ya ndoa.
Usitumie booster za muda mfupi bana.
Tumia tiba za uhakika. Wasiliana nasi kwa namba 0618 22 33 97, lakini pia WhatsApp 0776 88 19 46.
K Cuba ndio habari ya wanaume.